Basi mpendwa mtazamaji na msikilizaji, tunaarifiwa ya kwamba baada ya Mwaliko kusoma shahada ya uzamili, basi aliweza kuajiriwa katika kampuni ya magazeti ya Tabora, ambapo tunaona ya kwamba aliendelea kufanya kazi mbalimbali pale. Aidha tunaarifiwa ya kwamba siku hii ni siku ambapo tunaarifiwa ya kwamba Mwangemi ilikuwa siku yake ya kuzaliwa na ambayo ilikuwa ni sadifa kwa Umu ama siku pia ya kuzaliwa kwa Umu. Basi hawa wawili ama hizi familia mbili ziliweza kuongozana moja kwa moja hadi katika hoteli ya kifahari ya Majaliwa. Basi wanapofika katika hoteli ya Majaliwa, Mwangemi ameweza kupelekwa na mtoto wake Mwaliko, huku naye Umu akiweza kupelekwa na familia yake ambaye ni Mwangeka mkewe Apondi, mtoto wake Ndoni Ridhaa na mtoto wake Sophie na mtoto wake Humu ambaye sasa ilikuwa siku yake ya kuzaliwa. Basi wanapoenda katika ile hoteli ya Majaliwa, tunaarifiwa ya kwamba waliweza wakaonana na basi wakaweza kusherekea. Ama familia ya Mwangeka, Umu anashukuru sana kwa ajili ya wazazi wake ambao wameweza kumpanga na kumtunza vyema na kumwelimisha. Aidha, Dick pia anashukuru kwa jinsi ambavyo wamekuwa wakimtunza na kumpa mashauri. Basi tunaarifiwa ya kwamba Dick alipoweza kuingia katika familia hii ama bapo aliweza kupokea ushauri huu, tunaarifiwa ya kwamba alikuwa na kiduka kimoja tu, lakini kwa sasa amekuwa mtu mashuhuri ambaye anauza vitu katika nchi ya wahafidhina vya simu na teknohama. Hivyo basi anashukuru huku pia Apondi akishukuru Umu kwa kusaidia Sophie na wadogo wake na wanuna wake, kwani wako katika hali ya ujitambuaji, na hivyo basi aliwafaa sana katika ukuaji wao. Aidha tunaarifiwa ya kwamba ni katika mazungumzo yale ambapo Mwangeka anamuona Mwangemi na kuweza kumuita, na Mwangeka anajaribu kukumbuka enzi zile za zamani na jinsi ambavyo waliweza kukua na jinsi ambavyo walivyokuwa wakicheza na babu yao Mwima Msubili, na vile vile jinsi ambavyo walikuwa wakifurahia ubunifu wao na kujihusisha na majangina mbalimbali. Aidha basi tunaarifiwa ya kwamba wanapopatana wanafurahiana na inabainika kwao ya kwamba Mwaliko anapowaona hawa wawili, kila mmoja rohoni mwake anasema ya kwamba kiumbe huyu nimewahi kumwona mahali, na basi dakika ya mwisho ndipo wanakuja kugundua ya kwamba ni madugu na wanakumbatiana huku Don Ridhaa naye Sophie pia wakikumbatiana na wote wanatoa chozi la heri. Basi ni katika harakati zile ambapo wanaamua na kusema ya kwamba wangeenda kumtafuta mama yao Naomi ambaye aliweza kuacha. Aidha wasichokuwa wakielewa ni ya kwamba Naomi alipoweza kuwaacha na kwenda kutafuta riziki kwa kufanya kazi, tunaarifiwa ya kwamba aliweza kaajiriwa na Kimbambao, naye Kimbambao aliyemwajiri alipotaka kujihusisha naye kimapenzi aliweza kukatalia na kuweza kumwachisha kazi. Alipoamua kurudi nyumbani, basi alienda na kukuta ya kwamba mumewe aliweza kufariki na kuweza kutumia hua ambao aliweza kuweka katika kaburi. Aidha inasemekana ya kwamba Naomi amekuwa akiwatafuta katika vituo vya polisi mbalimbali bila kufanikiwa. Aidha tunaarifiwa ya kwamba hawa walisema ya kwamba wataweza kushughulika na kumtafuta mama yao, lakini Mwaliko akasema ya kwamba iliwapasa kwa siku ile waweze kurudi ili wakaweze kumtambulisha ama kumwelezea mama yao Neema ni kipi ambacho kiliweza kufanyika katika siku ile. Ndivyo basi, mpendwa mtazamaji na msikilizaji, tunafikia mwisho wa vitushi na mtiririko changamano wa kazi hii ya Chozi la Heri, riwaya teule ya Assumpta K. Matei.